Changanya vichwa vyao.
Yaani wewe umepoteana, akili yako imechanganyikiwa.
Nisikilize. Wewe unasema nini?
Leo hautoki Mr. Hat-Trick, unafahamu?
Nasemaje?
Na ameamka na afya njema.
Nasema nisikilizeni, nisikilizeni kwa makini.
Ehe.
Nisikilizeni, nirekodini kwa makini. Mimi hasa mnamkalisha Tanga nyumbani. Tanga nyumbani kokote mimi na kambi.
Huna uwezo wa kulifunga msimu huu.
Unamsikiliza Azam?
Msimu huu hauna.
Azam nani? Azam kazi kulambalamba.
Mr. Hat-Trick yupo.
Nisikilize kwa makini. Mimi mwana nisikilize.
Tumewaita mje mlambe, mnakuja kulamba leo.
Nimefunga safari.
Tunawarambisha.
Nisikilize kwa makini, nimefunga safari kutoka Dar es Salaam. Nimekuja kushangilia, nakuja kuchukua mara nyingine. Mimi ni mtu Azam mtoto mdogo.
Wewe umefunga safari kutoka Dar es Salaam, tumetoka Kigoma.
Ah!
Leo hautoki, tumetoka Kigoma.
Kigoma, Kigoma, unazungumza Kigoma, nchi Tanga nzima, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
Mashabiki na kidaki wa Azam FC, tunaipenda timu yetu. Tumekuja. Nini?
Tanga nzima imefunikwa na Yanga.
Haya, soma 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 pale.
Tanga nzima. Hiyo ni supu, supu, supu kazi yake tunakunywa.
Soma pale. Supu utajua. Sema sema Mr. Hat-Trick.
Nisikilize kwa makini, nisikilize, nisikilize kwa nikizungumza dadi, dadi ni baba, Yanga ni baba, Yanga nchi nzima unajua, Yanga ni mwakilishi mpaka kimataifa, kimataifa nimechukua, kimataifa, nimefika mpaka kimataifa.
Sema Mr. Hat-Trick. Sema Mr. Hat-Trick. Kwa timu gani? Kwa timu gani? Kwa timu gani? Kwa timu gani? Leo utajua ujui.
Unamzungumzia nani?
Leo hautoki.
Leo utoki, leo utoki.
Leo hautoki. Leo hautoki. Njoo ulambe.
Nisikilizeni kwa makini, nisikilizeni kwa makini.
Leo tunakulambisha pole pole.
Mimi ni mtu mbaya, naomba mnisikilize nyinyi waandishi wa habari, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nikizungumzia Yanga, nikizungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa Kiafrika, kimataifa.
Kwa ukubwa gani?
Nisikilize kwa, nisikilize kwa Azam, nisikilize kwa pia.
Young Africa ni timu kongwe. Kubali kwanza timu ni kongwe. Una kiwanja ukubwa gani?
Sikiliza kwa makini. Kiwanja tatizo.
Ukubwa bila uwanja. Ukubwa bila uwanja.
Kiwanja nacho Kigamboni najenga.
Ukubwa bila uwanja. Nani kakwambia?
Kiwanja najenga Kigamboni.
Mechi gani inachezeka pale?
Kiwanja nakimaliza kujenga Kigamboni.
Mechi gani inachezeka pale?
Nasemaje?
TFF anakitambua.
Kiwanja namaliza kujenga Kigamboni.
TFF anakitambua. TFF anakitambua.
Ukizungumzia Yanga nisikize.
TFF anakitambua.
Nisikilize. Huyu ni mdogo wangu, huyu ni mwanangu.
Nani kakwambia?
Nisikilize kitu moja.
Na no.
Mtoto, huyu ni mtoto kwangu. Huyu lazima nivimbe, lazima nivimbe.
Usinishike unanichafua. Unanichafua.
Huyu ni mtoto kwangu.
Unanichafua.
Ni mtoto kwa Yanga.
Kwa timu gani? Kwa timu gani?
Yanga ni timu kubwa.
Wakongwe, wakongwe.
Yanga kimataifa nimefika.
Wakongwe.
Nimepanda ndege. Nimepanda ndege.
Kimataifa kapiga Maluma ambaye anashuka daraja.
Kimataifa. Kimataifa. Maluma kitu gani? Wewe Azam lamba lamba.
Maluma anashuka daraja.
Wewe nafasi ngapi? Na vijana mtu ambaye yuko nafasi ya 4.
Nani?
Na vijana mtu ambaye yuko nafasi ya 4.
Nisikilize, huyu jamaa hatoki. Leo hamtoki hapa.
Mimi ni mtumbaji Yanga, Yanga timu kubwa.
Mr.
Yanga timu kubwa.
Hat-Trick yupo. Mr. Hat-Trick ameamka na afya njema.
Nikizungumzia Yanga, Yanga timu kubwa. Yanga timu kubwa, unazungumzia nini?
Kwa timu gani?
Yanga timu kubwa, chama kubwa.
Sema kongwe.
Kwangu soko.
Haya.
Yanga timu kubwa, Yanga timu kongwe, unasema nini?
Haya, timu kubwa una uwanja?
Uwanja ninao.
Wapi?
Ninao Kigamboni, ugao Kigamboni.
Wapi? TFF haututambui.
Au utawi mpaka ujue.
Haututambui.
Na kwambia ujue.
Nani kakwambia? Lazima ulazimishwe.
Wewe ukizungumzia nini?
Uwanja lazima tulazimishwe.
Ukizungumzia Yanga timu kubwa.
Timu kubwa vipi?
Hapa naongea na mdogo wangu. Huyu ni mtoto.
Naongea na timu mbovu.
Ukizungumzia dadi, nasemaje?
Huyu Utopolo leo hatoki.
Nasemaje? Nisikize kwa makini. Nikifungwa mimi natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Naomba msikie. Nikifungwa leo natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Umenisikia hadi Shobali?
Mimi nasema kama ikitokea leo Utopolo akinifunga, Utopolo akabeba kombe la Azam Sports Federation, mimi nitavua nguo, nitatembea uchi hapa Dar es Salaam.
Mashahidi mpo, mashahidi mpo. Mimi nasemaje?
Nitatembea uchi. Nini?
Natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Umesikia?
Navua nguo. Kama leo utabeba kombe la Azam Sports Federation, mchezaji, mimi kama bosi mchezaji, shabiki kindaki wa ndaki wa Azam FC, nitatembea uchi kutoka hapa hadi Dar es Salaam.
Nasemaje? Mnasikia hadi Shobali? Mimi kama dadi nikizungumzia dadi maana yake ni si baba. Baba ni timu Kongo, ni timu ya kwanza.
Kongwe.
Nisikize kwa makini.
Mimi Azam timu kubwa.
Nisikize kwa makini.
Timu kubwa, mimi Azam timu kubwa.
Naongea na mtu ambaye anashika nafasi na kiligi yuko nafasi ya 3.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Mimi nimechukua kombe la MBC Tanzania.
Taja kwanza vizuri. Kombe gani?
Nisikilize kwanza.
Taja kwanza vizuri.
Nisikilize kwa makini. MBC.
Taja kwanza kombe gani?
MBC, MBC.
Mbona unastaki staki?
Nisikilize MBC.
Leo unajua kitakachokupata.
Na nakuja nachukua kombe la Azam.
Ndio maana wachezaji wenu, makocha wenu wanajiandaa kisaikolojia.
Na kulambalamba, yani na kulambalamba leo. Leo na mlambalamba wewe.
Oh, tumechoka, tumefanyaje? Hizo zote ni sababu.
Na mlambalamba leo huyu.
Wanatafuta sababu za kuanza kusema tumechoka, oh, tunawakosa wachezaji kwa sababu wanajua kipigo cha leo. Mr. Hat-Trick ameamka akiwa safi salama, amepata supu ya kutosha, amekula, ameshiba.
Jamani, jamani, jamani. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize kwa makini. Tanzania nzima hii hapa. Timu ya kwanza kuanzishwa ni Dar Young Africans. Nani anakataa?
Young African ni mkongwe.
Sijamaliza, sijamaliza.
Umepoa, umepoa.
Nazungumza kwa mara pili. Mama Samia anaifahamu yani Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, timu kongwe, timu yenye medali kimataifa. Nimefika Tanzania, nimechukua na leo nakuchukua, leo nakulamba.
Wapi?